Mtazamaji, tukisalia tu kwenye tanzia ni kwamba watu sita wameaga dunia katika eneo la Gitugi, eneo bunge la Mathioya katika kaunti ya Murang'a baada ya maporomoko kuamkia asubuhi ya leo baada ya mvua kali iliyonyesha katika eneo hilo. Mwandishi wetu katika kaunti hiyo Martin Mwaura yuko katika eneo hilo la janga ambapo sita hao wameweza kuopolewa.
Naam, shukran sana. Tuko katika eneo bunge la Mathioya, wadi ya Gitugi, ambapo kama unavyoona kulikuwa na maporomoko hapo jana baada ya mvua kali kunyesha. Eneo hili ni baadhi ya maeneo ambayo huwa yanakumbwa na maporomoko na mmomonyoko wa udongo mvua hasa ikuja, kwa sababu tuko kwenye milimani, na kama unavyojua kwa sasa watu wameweza kuopoa miili sita kutoka nyumba ambazo ziko hapa karibu ambazo ziliweza kulaliwa na maporomoko haya. Bila tu kuongea mambo mengi, nataka tu kuzungumza na waliokuwa wakifanya kazi hii ya kuopoa miili na kuokoa wale ambao waliweza kuwapata asubuhi. Na ningetaka kuanza na wewe kijana, unieleze majina yako ni nani na leo mlikuwa na kazi gani la hasa leo hapa?
Okay, kwa majina yangu naitwa Steven. Na uko vie Mugie. Kwa majina yangu naitwa Steven na huku tumekuja huku kukiwa na shida mingi sana kwa sababu mporomoko ilianzia usiku, tumepoteza wapenzi wetu kama sita hivi na mpaka saa hii ndio tumemalizia kuwachimbua huko ndani ya mchanga.
Ile mpango tuko nao saa hizi, tunataka kuhamisha watu wote kwa kikao hiki, na tunaambia kwamba wahamie katika eneo zingine ziko huko juu ambapo watu wakipata maji kama haya. Tumetenga polytechnic inaitwa Mutitu Polytechnic ambapo kuna darasa, kuna sehemu ambapo wanaweza kaishi pande ile.
Watu watakapohamishwa pale Mtito Polytechnic na Ngutu Primary School, tutaweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba wako na chakula, wako na malazi, mahali pa kulala na kuhakikisha kwamba mahali wanalala iko safe. Yeah.
Kama ulivyosikia ni kuwa mwakilishi huyu wa Msalaba Mwekundu anasema kuwa wameweza kuangalia sehemu ambazo huwa zinapata majanga hasa wakati huu wa mvua, na wanauliza wananchi kuwa waweze kuchukua tahadhari na kuondoka kwa mapema. Kulingana na takwimu ambazo zinaonekana ni kuwa Murang'a ni baadhi ya kaunti ambazo huwa zinagongwa sana na majanga kama haya. Kutoka kaunti ya Murang'a na kurudisha studio.